Jumamosi tulivu kabisa tarehe 29 mwezi wa 8 2020. Basi nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru Wanawake Michezo, likipambwa na habari kubwa inayosema wasanii hakuna kulala, Dodoma vumbi kutimka leo, Shamsa Ford afurahia wanawake kujituma. Na habari nyingine nasema siri ya Malkia Karen hadharani. Ni ipi hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na neno la Muna Love hili hapa, Katy Perry apata mtoto, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na Wema Sepetu aizodoa Simba, habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru Wanawake Michezo. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yamaliza utata, yamtangaza Msebia kuwa kocha mkuu mpya kutua nchini leo. Kanda enda zake AS Vita. Aliyekuwa mchezaji wa Simba Sports Club Deo Kanda ametoa kunako timu ya AS Vita. Pogba akutwa na virusi vya corona, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa nasema ya rekodi kocha Zlatko wa Yanga za shtua. Leo ana ubingwa wa kafu, lakini timu 18 alizozinoa akidumu sana mwaka huku nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kumalizia kusoma habari hii. Na habari nyingine nasema Simba Morrison wasikilizia serikali, Griezmann atulizwa. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema ukocha ni mtihani kwa kocha wa Yanga, wawa hawahofii Onyango ame. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Mwambusi ahidi taji Yanga, Mbeya City yajazwa mapesa, habari kamili katika ukurasa wa 23. Malaika auta ndoto ya Mama Samia, habari kamili katika ukurasa wa 21. Simba watambia kikosi chao. Gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema amkeni amkeni tunauwasha, kocha mpya atimba da na CV za kibabe. Ndani ya wiki ya Mwananchi, Kikwete kama kawaida naye atakuwepo. Viingilio mzunguko 5,000, VIPC 20,000, VIPB 20,000, VIPA shilingi 30,000 na Royal shilingi 200,000. Ni Yanga siku hiyo itakapokipiga dhidi ya Aigle Noir ya Burundi kuanzia mishale saa 11 kamili. Na hapa kuna kikosi cha kwanza cha Yanga na cha pili ambavyo vyote vimesheheni wachezaji wenye uwezo mkubwa. Huo ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti, na ukurasa wa mwisho unapambwa na habari kubwa inayosema anzeni kuhesabu. Huku kuna Chama Miquissone, kule Kichuya Kikoti, upande wa Namungo huo na Simba. Na habari nyingine nasema waleteni Onyango Nyoni ngoma nzito. Ngao ya jamii kwa upande wa Simba Sports Club na Namungo FC. Ngao ya jamii big match ni Arsenal na Liverpool kuanzia mishale saa 12:30 jioni Jumamosi ya leo. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 5. Baada ya Messi kuwatibua Barcelona ya hamia kwa Mane. Na gazeti Sport Machine lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kocha Yanga atua na faili la Simba, Harmonize kuwasha moto, huyo Sarpong kila nafasi bao. Habari nyingine nasema Mtibwa wa mnasa Makanga wa Namungo. Simba yavamia Arusha kininja. Ni gazeti la Sport Machine katika ukurasa wake wa mbele. Na gazeti Championi Jumamosi linapambwa na habari kubwa inayosema jeshi la Yanga limekamilika. Sarpong atupia mabao 5 mazoezini, Kalinyosi 3. Kocha mpya apewa miaka 2 kutua leo. Aachiwa nafasi 2 za kusajili majembe mapya. Yanga yataja upya siku atakayotua Yakoba. Chama afichua siri ya Bwalya Simba Sports Club. Na Simba wasema tutawakera wapinzani wetu mpaka wachoke. Mbelgiji Simba asema tunaanza na ngao ya jamii. Na Yanga wasema tulimtaka Chama sio Bwalya. Haya basi, ni gazeti la Championi Jumamosi tarehe 29 mwezi wa 8 2020. Katika upande wa burudani, gazeti Risasi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema aibu nzito kanisani. Askofu aliyetuhumiwa uzinzi avamiwa madhabahuni avuliwa kofia. Na habari nyingine nasema uchaguzi mkuu kishindo uzinduzi kampeni 2020. Carlinhos awaponza Wema Wolper. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 29 mwezi wa 8 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na tetesi mbalimbali za usajili, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumamosi njema.